The Playlist.
For the very first time, kwa mara ya kwanza, boys and girls, ladies and gentlemen, Dashi Nikoleze.
Wo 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 wo.
Yeah. Jina Dashi limetokana na nini?
Bana, ni naweza kusema ni ubunifu kwa sababu unajua majina mengi sasa hivi yamekuwa yanafanana sana sana. Kwa hiyo nilikaa mimi natokea Shinyanga, nyumbani kabisa ni Shinyanga, Shy Town. So jina langu kamili mimi naitwa Daudi Musa. Kwa hiyo nilifanya utundu kidogo. Ile da imesimama kama Daudi, ile shi Shinyanga, so nikapata Dash. Yeah.
Aha, I like that. So creative, huh? Kwa hiyo unawakilisha kama kawa. So kutoka Shinyanga mpaka kuja Dar kwa ajili ya kuja kufanya mziki, hasa ilikuwaje?
Yeah, nawakilisha kabisa nyumbani. Bana, kwanza ni miaka kama mitatu imepita. Kwa sababu nilikuwa chini, ni kwanza naweza nikasema kwamba mtu wa kwanza kugundua kipaji changu alikuwa ni LINEX Sunday Mjeda.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndo alinichukua nikaa naishi kwake na nilikuwa chini ya the VOA. Tumepambana my brother kwa kipindi chote mpaka kuwa hapa. Naweza kusema kwamba ni my family kwa sababu hata brother ndo alinikabidhi kwenye management mpya. Umeona, ya Spice Music, ya yeye ndo alinikabidhi kwa sababu alihitaji kuongeza nguvu ili tuweze kufika sehemu.
Spice Music.
Kwa brother akasema kwa kuwa mimi mwenyewe tayari nina ulegendary, alafu kizingatia nao mnahitaji mdogo kama huyu mzidi kumsupport, so akawakabidhi.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeona, ila kuwa na LINEX pia kumpata haikuwa rahisi. Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa 2013.
Yeah.
Sunday kipindi hicho wa moto sana.
Wa moto sana.
Wa moto ashikiki LINEX, unajua. Kwa nakumbuka kipindi hicho alikuwa na tour zake mkoani. Kwa alikuja kwa mara ya kwanza mkoani, alikuja club kupiga show. Kwa mimi nikaomba, sikumfuata yeye, nikaomba wale walikuwa wameandaa ile show. Nikamwambia bwana, nahitaji ni perform. Nilifanya kitu kikubwa ambacho yeye mwenyewe kilimshtua. Kwa sababu nilipiga vibe ambayo hata unajua ile dogo dogo nani?
Yeah.
Kitu ambacho alikipenda. So baadaye akamtuma mtu. Sasa nikaongea na dogo. Kweli ila alinipa namba mara kwanza aliponipa bwana, nakumbuka alinipigisha bata zuri nini, tukazunguka wote nini.
Yeah.
Akanipa namba, ila zilikuwa namba za gari. Nilikuwa nikipiga hapatikani zile nini nini. Mwisho siku nikawa namuhangaikia kwa sababu kuna my brother yake mwingine ambaye ndo brother, yeah, okay, brother yake ambaye naye nilimuomba namba kisiri, unajua.
My brother wake mwingine. I like that. Sawa.
Akamenipa sana, nikamwambia mbona jamaa amenipa hizi namba simpati, unajua zile. Akameniambia kwamba we mtafute tu ni hizo hizo, unajua zile. Basi nikawa naendelea kupambana na mishe zangu, nikawa najichanganya, nikashiriki ma BSS, umeona, harakati nyingi. Mwisho wa siku nakumbuka 2014 tena akaja tena. Umeona, alipokuja tena kupiga show nikaomba tena. Nika perform tena. Udogo, unajua nani, unajua zile.
Ukaua.
Nikaua tena. Kwa nilichokifanya nikawafuata mpaka hoteli sasa baada ya kumaliza show nikaambiwa bana wako wote. Nikaenda nikamwambia brother, bwana nilikuwa nikitafuta hizi namba zinakuwa sio.
Yeah.
Akaambia nilibadilisha, kuna hizi, akanipa tena. Akanipa tena za mdogo wake. Umeona? Kwa nilikuwa nikimpigia anasema bana yuko busy nini na nini, ndio maana lazima utakuwa unampata kupitia hii namba, unajua zile. Basi nilitaka kukata tamaa kwa sababu nilikuwa na watu basi, unajua wasanii hivi na hivi mambo mengi. Nikapiga moyo konde. Siku moja nimekuja kufanya track yangu mimi mwenyewe mkoani, unajua zile. Sijaitoa. Nikamtumia yule mdogo wake. Hivyo mtumia kidogo kuna namba ikanipigia, namba ngeni ya Tigo. Kumbe ni ya ndo alikuwa Sunday. Akaniambia safi safi, nimeona nini? Nimetumiwa kazi yako nzuri sana. Endelea kupambana, kazana, utafika. Nikamuuliza hii ni namba ya nani? Akaniambia bana hii namba bana ya mtu tu, usitumie tena. Kumbe ilikuwa ni namba yake. Basi nikaendelea kupambana kimkoa mkoa, mashindano nini nini, tunapambana hivyo hivyo. Nashukuru 2015 tena akaja tena mkoani. Ila alipokuja 2015 walikuja, ilikuwa nakumbuka sasa sijui siruhusiwi kutaja kwa sababu ya haikihusike. Umeona?
Interview bado wewe. Si hata umetaja mtandao hapa. Ndio interview yako ya kwanza.
Okay.
Ndio unaanza.
Yeah. Umeona? Kwa akawa amekuja pale, nakumbuka walipokuja na walikuwa wasanii wengi kama 7. Wameandaa interview nini, nashukuru Mungu wameandaa nini show. Baada ya kuwa amekuja amepiga show, mimi sikupata nafasi kwa sababu ya wasanii waliokuwa wengi kwenye listi. Kwa baada ya ile show nikamfuata tena brother, nikamwambia mimi ni dogo fulani hivi na hivi na hivi, akaniambia sikukumbuki, nikumbushe vizuri. Nikaongea naye akaniambia niko busy, fanya utanicheki baadaye. Basi show imeenda imeenda imeenda, amemaliza show tena nikamfuata kwenye gari, nikawa nimemng'ang'ania kabisa zile. Bana brother nisikilize hata kidogo na nataka unisikilize. Akaniruhusu.
Akaweza kunisikiza, akaniambia basi hem twende hoteli nilipofikia. Tumeenda paka hoteli, nakumbuka tumekaa naye tukaongea mambo mengi. Akaniahidi, akanipromise, akaniambia fanya nyimbo kali, nyimbo nzuri ambayo unajua nikikuchukua tunaenda sehemu tunafanya na kama biashara. Na naamini utafika kwa sababu una kipaji. Basi nilifanya hivyo.
Kwa ndio mkaja da.
Nilipambana na no, akaniacha tena. Nikapambana kwa mwaka mzima, nikawa nikifanya mazoezi, nikiandaa nyimbo nzuri, umeona. Hivyo vilikuwa sometimes unamkuta yuko online, labda ile unamtext brother vipi, hakujibu, au anakujibu kesho yake, au hakujibu kabisa. Ila unasema kwa kuwa watu wana mambo mengi sawa. Nikawa naendelea hivyo hivyo kupambana, naendelea kupambana. Mwisho wa siku nakumbuka 2016 sasa alikuwa na show sehemu nyingine tofauti na Tofauti na Shinyanga, ilikuwa ni Mwanza.
Shinyanga.
Alikuwa na show hiyo. Sasa alivyokuwa anapita akaniambia, mdogo wangu mimi napita Shinyanga nalala siku moja, then naenda Mwanza na show, naomba tuonane. Nikamwambia sawa. Nashukuru Mungu, nilienda nikaonana naye, akaniambia bana, nahitaji nikufanyie nini rehearsal tuone kama utafanikiwa. Nikamwambia haina shida. Kwa kilichofanyika akanichukua tukaenda mpaka kwenye ile tamasha. Tulipofika kwenye ile tamasha nikawekwa kama msanii ambaye yani sio kwamba sikuwa kama chipkizi, yani nikawekwa kama msanii ambaye na mimi nipo kwenye show. Akasema nimekupa hadhi, nataka unioneshe. Kweli nilichokifanya ni kitu kikubwa ambacho hakutegemea hata yeye. Pale pale akasema yani sitaki maelezo, sitaki cha nini, unajua Kwambie nyumbani hivi na hivi, tukapiga simu bi mkubwa nani, wakaekwa sawa nini na nini, ndio kunichukua mpaka kuja huku da kupambana na miaka kama miwili nipo huko.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Fashion sense yako unaitoa kwa nani?
Bana, naweza nikasema ni mimi mwenyewe ubunifu wangu.
Edric, ukizoom tracksuit alovaa chini, shati, cheni, kofia, that's Chance the Rapper. Igi.
Oh yeah.
Unamjua Chance the Rapper? Hujai kumuona kumfuatilia nani wewe?
Nani?
Chance the Rapper.
Hapana.
Do?
Kweli, kweli.
Okay.
Oh yeah. I like that. Sawa.
Yeah.
So that's it, Keti. Okay, sawa, umesikia ngoma yake mpya. So Dashi.
Yep.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa anasema Dashi sawa baba, ngoma kali mwanangu, kaza buti.
Yep.
Naona kama Wizi, okay. Anasema anaongea kama Wiz Hamidu pande za TMK. Anyways, wachane washikaji, wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that, na chochote cha mwisho unataka kusema?
Okay. Instagram natumia Dash Official, Facebook natumia pia Dash Official, and Twitter natumia Dash Official.
Oh yeah?
So ukinisearch pale utanipata. Pia wakumbuke kwamba kichupa changu kimeshatoka. Kiko YouTube. Yeah, Dash Official, nyimbo inaitwa Nikoleze.
Hivyo.
Pia cha mwisho naweza nikasema kwamba nahitaji support ya watu wote. Ndio ninaanza, nahitaji nguvu yenu muweze kunisupport niweze kufika sehemu ninapotaka na kuwakilisha Tanzania yetu.
Barida.
Yeah.
Next time pia jamaa atakuja hapa na ngoma yake ndio imeshapita na itakuwa inasikika Times FM. Believe that.
The Playlist.